Hapa ilikuwa tayari tusharudi Sinza kwao, na hapa ni Sinza, hapa ni Sinza. Hapa alikuwa anasoma dua kabla ya ndoa, alikuwa anasoma dua kwa ajili ya kumsomea marehemu mamake, ambaye huyu hapa ni Juma, huku ndugu zake. Hapa Ukonga, nahisi Ukonga nyumbani. Huyu hapa mama yake mkubwa na huyu hapa ndugu yake pia, hawa ndugu zake ndio.
Huyu ndo mama
Hapa Sinza. Hapa Sinza kwa sababu namuona mdogo wake kwa mbali. Huyu ni kaka yake.
Huyu kaka Juma Lokole kabisa.
Huyu ni kaka yake.
Tumbo moja.
Ni binamu.
Ah, okay.
Binamu. Hapa ilikuwa nje kwa kina Juma kabla hawajaja kuoa. Hapa ndo nyumbani kwetu Ukonga. Hapa shehe alivyokuja kuuliza na tukapata dua. Huyu ni kaka yangu, huyu ni ndugu yake yeye Juma, au tena mashehe. Hapa ndio hapa Ukonga wakati anaozeshwa. Hapa Juma alikuwa anaozeshwa na huyu ndio alikuwa msimamizi wake. Huyu ni kakaangu kutoka yeye ndio mimi.
Ah, huyu.
Anaitwa Rajabu.
Yuko da.
Yuko hapa hapa mimi ndugu zangu wako hapa hapa Dar es Salaam. Na hapa ndio Ukonga na walipokuja kunioa kwa nyumbani kwetu kwa kina maskini. Ndio hapa.
Hapa ndo
Ukonga hapa, Ukonga hapa. Hapa anaozeshwa. Huyu ni kakaangu alikuwa na kipindi kile na kidedea. Huyu hapa anaitwa Joy. Hapa tulikuwa tunasaini vyeti.
vyeti ambavyo ndo hivi.
Ambavyo ndio hivyo hapo.
Sawa.
Hapo. Hii picha tulikuwa Sinza, hii tulikuwa Ukonga ndio nyumbani.
Hapa nyumbani hapa.
Hapa ndio tayari kashakuja kunioa, kashanipa mkono.
Na hapa Sinza sasa kwa hapa kwa Sinza kwa ndo umesema
Hapa Sinza ndo kwa mjomba wake ndo ambao ndo kwao. Na hapa Sinza, hapa Sinza pia tulikuwa tusharudi.
jamani, shemeji yetu mashallah.
Hapa Sinza, hapa Sinza, hapa Sinza, hapa Sinza. Huu mtaa hapa ndo kwao.
Hapa nyumbani, hapa nyumbani hapa.
Sasa hapa ndo hii kombe walosema kaikiwa maandazi kote. Huyu samaki, huyu kuku, hii rosti ya nyama, hizi karimati, hizi sambusa, hii pilau, itambi, ndizi, vikorokoro vingi, na walikuwa tayari washakula. Kama unaona hizi sahani zingine ziko tupu. Walianza kula kabla hata kumkatia bi harusi. Na hii picha ndo aliiposti, ni kwa ndo tumetoka kwetu na shuka.
Ndio.
Na hii hapa, na hii hapa, hapa ndo mtaani kwao, mtaani kwao kwa kina Juma. Mtaani kwao. Huyu alikuwa msimamizi wangu kwenye kitchen party na ndo alikuwa mke wa huyu rafiki yake ambaye ni Levi.
Huyu ndo msimamizi wako. Sawa, wanja pambe huyu, unaona?
Hapa ni mimi Juma, msimamizi wangu mimi ambaye ni msimamizi wake ndo mke wake.
Mke wake.
Hapa Juma, huyu alikuwa huyu ni mcheza show mwenzetu na huyu mcheza show mwenzetu. Huyu tulikuwa tunacheza naye FM, huyu alikuwa anachezaga Mashujaa.
Ah, Mashujaa Pembe. Okay. Hawa wacheza show.
Huyu wao wacheza show. Huyu anaitwa Alia mpaka leo yupo FM. Huyu anaitwa Mariamu yuko kwa Bela. Hapa nilipiga na msimamizi wake.
Okay.
Huyu Alia, hawa tulikuwa tunafanya nao kazi.
Ah, sawa.
Hapa Sinza.
Okay. Bana bana ndio. Sasa tuangalie hata kidogo hivi vyeti tuone wakati huo. Cheti ndo kimoja.
Na hii hapa tulikuwa tuko stejini.
Ah, hiyo kwa mkosteji na Juma. Eh bwana, unaweza kuona kwa karibu kabisa Juma Lokole pamoja na shemeji yetu. Wakati huo shemeji yetu bado kamwili kama kembamba kembamba hivi. Bado kamodo kamodo kidogo. Shemeji uko vizuri.
Asante.
Uko vizuri. Mashallah. Hii ndio vyeti vyetu vya ndoa, si ndio? Tarehe 3 ndio mlifunga ndoa.
Tarehe ni hapa tarehe 3 mwezi wa pili 2012.
Okay. Sawa, Ukonga ndo hapo mfunga ndoa, si ndio? Dar es Salaam. Nchi Tanzania. Jina Juma Haji Hambali, miaka 23, Msewe, Haji Hambali. Hapa wewe unaitwa nani? Mwanaisha?
Mwanaisha Sifu
Mwanaisha Sefu Nasoro. He, Juma Omari Nasoro.
Omari Nasoro. Kwa kaandika jina la Mungu.
Ah, okay. Hapa Juma alikuwa na miaka 23 na miaka 24. Kumbe ulikuwa umemzidi umri.
Nilikuwa nimemzidi mwaka mmoja.
Ah, okay. Ah, kusema kwamba unachukua vibenteni.
Nisema vipi sasa uma?
Au ndo mapenzi yalikuwa moto moto. Mapenzi moto moto. Penzi limetaradadi na pepewa hiyo inaitwa. Hapa mahari ilikuwa 200,000. Hii ngapi? 200,000.
Hiyo ndo aloitoa 200,000.
Kilichotolewa. Hichi ndio kilichobaki 100,000. Kwa mpaka leo unamdai.
Namdai ndio.
Kwa ujumla 300,000 unamdai. Na unaitaka 300,000 yako.
Ndio. Naitaka. Kwa nini sitaki? Kwa sababu kama hiyo 100,000, kwanza deni ni baya kwa Muislamu kufa nalo. Deni kufa nalo ni baya. Kwa hiyo inabidi tu anilipe.
Ulipe 300,000 yako.
Nilipe 300,000 yangu, ni haki yangu. Yaani hatakiwi yani kuwa na deni kwangu. Yeye tayari mimi na yeye tushaachana. Basi.
Sawa shemeji.
Mimi na maisha yangu.
Sawa, tukiwa tunamalizia chochote cha kumwambia Juma Lokole.
Asiniongelee vibaya, aniongelee vizuri kama pia nilikuwa nasafiri na nilikuwa nasimamia show Msewe. Nilikuwa nasimamia show ya chakula hadi wadogo zake sometime nauli za shule na hela ya shule. Aniongelee basi story hizo. Aniongelee kama kuna kipindi na yeye alikuwa ana kazi, mvua zilikuwa zinanyesha. Unajua kazi ya bendi ilikuwa ukinyesha mvua mapumziko, yani kama shule hivi. Alikuwa ana kazi na nilikuwa nachoma chapati tunaishi kwa mgongo wangu pia. Aniongelee hilo. Basi. Sina.
Bwana, leo Juma Lokole umepatikana. Juma Lokole leo umepatikana kama ambavyo siku nyingine unawadaka wenzako na sisi leo tumekudaka. Shemeji huyu. Uzuri tumekuombea samani kwa niaba, tumekuombea samani. Ikitokea mkarudiana inshallah tutafurahi. Mwenyezi Mungu awajalie, muendelee, muwe na furaha, huba lijae, mahaba yajae, mambo yaendelee kama kawaida. Shemeji yetu bado analipa huyu, mashallah kabisa, mtoto mzuri huyu kama ambavyo unamuona, mtoto shavu shavu. Bwana Juma Lokole ni wewe tu. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yenu, na tukiwa tunamalizia kabisa niendelee kuwakumbusha mchongo kama kawaida kutokea Sokabet.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.